Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Derby za enzi hizo mambo yalikuwaje? Yaani mkisikia derby.
Derby za enzi hizo bwana ilikuwa yani ni hatari, mimi naweza kusema. Labda kwa sasa hivi mimi naweza kusema imepungua. Unajua derby ya zamani kwanza inaweza kuwa jirani yako yeye Yanga, wewe ukawa Simba. Kwa hiyo mtu anapika paka chakula, ananunua makreti ya soda, anasubiri endapo timu ikifungwa basi anakupongeza kwa kukupa vitu kama hivi. Kwa hiyo zamani bana ilikuwa tofauti. Unamkuta mtu katandika makochi yake vitambaa vyote kama ni vya Yanga au mwingine vitambaa vyote vya Simba. Yani unaona kabisa leo kweli kuna mechi ya derby inachezwa ukiingia kwenye nyumba ya mtu. Yani ilikuwa vitu kidogo vya kusherehesha vilikuwa vingi sana.
Okay, sawa. Na wakati mnajiandaa na mazoezi labda. Sasa mazoezi ya timu zingine na mazoezi ya derby yalikuwaje wakati mnafanya?
Mazoezi ya derby bwana huwa yanabadilika. Unajua hizi mechi huwa zina msisimko wake. Na hata kuna kipindi tulikuwa tunacheza mechi na Yanga, tumeweka kempu pale chuo cha Ardhi pale. Ilifikia hatua makocha wetu walichanganyikiwa mpaka viongozi. Walikwenda wakapata fununu mtaani kwa bwana baadhi ya wachezaji 11 ambao tena wachezaji wenyewe wote wako katika first 11 wanaanza kama tumepewa pesa. Na unajua mpira mchezo wa makosa. Kwa hiyo ile sisi kama imetugusa hivi. Unajua siku zote kuna mtu anacheza beki, kuna mwingine goalkeeper, mwingine anacheza mbele. Kwa hiyo mchezaji wa mbele anaweza labda akakosa goli, goalkeeper labda akafungwa goli ambalo mistake. Kwa hiyo ile ikawa kama imetushtua. Tukaambia jamani, kama mnaona basi tumechukua pesa, timu tumesajili tuko watu 30. Kama vipi wekeni timu nyingine icheze. Lakini bahati Mwenyezi Mungu akatushikia, tukacheza game, tukawafunga moja na moja mwenyewe nilifunga mimi mwenyewe. Mechi kesha tukawaambia viongozi msisikia kuambiwa vitu kama hivi vipo. Yani unajua mechi ya Simba na Yanga kuna propaganda nyingi sana ambayo mtu anaweza akaitunga akija kukuhadisia wewe ukauona ni ukweli, kitu ambacho ni uongo yani.
Derby gani ambayo hautakaa uisahau kwenye maisha yako?
Derby naweza kusema ambayo nitakaa sisahau ni derby ambayo tulicheza Mwanza.
Ilikuwaje?
Ile kuna mchezaji mmoja siwezi kuipenda kuizungumzia sana kwa sababu nishaizungumzia huko nyuma. Alitoka akaenda akanipiga hiki kiwiko hiki. Nikawa nimechanika hapa. Sasa baada ya kuchanika, baada ya muda nikawa nimepoteza fahamu yani. Kwa hiyo nilipoteza fahamu kama masaa 12. Niliumia kama kwenye saa 11 jioni, nikaja kuzinduka siku ya pili kama kwenye saa 3 asubuhi. Kwa hiyo ile derby siwezi kuisahau kwa sababu hata yule alionipiga baadaye akawa ana wasiwasi kama mimi nishapoteza maisha.
Hizo zilikuwa mbinu tu za kukuini.
Hizo zilikuwa mbinu tayari, ndio ilikuwa ile bwana huyu asifunge asifunge. Sasa hiyo walikuja na idea hiyo ya kusema bwana yani ikiwezekana asicheze, lakini haikuwa uungwana kwa sababu hakuniumiza katika movement, labda tunagombea mpira. Ilikuwa mpira unacheza sehemu nyingine, mimi nimezubaa tu hivi naangalia move. Kwa hiyo akatoka kwa nyuma akanipiga kipepsi.
Jina lake nani?
Anajijua hata hivi nikiongea mwenyewe anajielewa, kwa sababu kila siku namtaja na sasa hivi tunaongea naye tu vizuri. Naona inakuwa sio vizuri kuendelea kumtaja kila siku, lakini kwa kitu kama hichi nilikuwa nawashauri tu vijana ambao wanacheza sasa hivi waangalie afya za wenzao. Si vizuri kwa kitu kama kile kukileta mchezoni, na hasa sasa hivi kuna mambo ya fair play. Unaweza ukamkosti mwenzako ukampotezea maisha au ukamtoa meno. Wawe waungwana uwanjani, kwa sababu mpira baada ya dakika 90 mnashikana mikono, mnakuwa marafiki.